Ukraine pamoja na mataifa ya Ulaya yanapata wasiwasi wakati kura za urais zikiendelea kuhesabiwa, ambapo Donald Trump inaonekana anaongoza katika kura hizo. Umoja wa Ulaya wakati huu unatafakari na kutathmini ni nani atakayeshinda katika uchaguzi huo, lakini wakiona kwamba ikiwa Donald Trump atashinda katika uchaguzi huu, ni wazi ushirika wao pamoja na Marekani utakuwa mdogo sana, tofauti na ilivyokuwa kwa Joe Biden, kutokana na sera ambazo ni tofauti za bwana Donald Trump. Hata hivyo, kwa upande wa Ukraine, Volodymyr Zelensky ana wasiwasi mkubwa kwamba pengine Donald Trump atachukua mamlaka na kusitisha ushirika kati yake pamoja na Marekani. Brussels inataka kuona ni nani atashinda kura ya urais wa Marekani kabla ya kuamua msimamo wake wa kuendelea kutoa msaada kwa Ukraine. Deutsche Welle iliandika Jumanne ikimnukuu afisa mkuu wa Umoja wa Ulaya ambaye hakutaja jina lake. Kambi hiyo inashusha pumzi na inasubiri kuona ni nani ataibuka kidedea katika uchaguzi huu. Mshindi ataweka wazi msimamo wa utawala ujao kuhusu msaada zaidi wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine, afisa huyo aliripotiwa kuambia waandishi wa habari mjini Brussels siku ya Jumanne kwa sharti kutotajwa jina. Baada ya hapo, Umoja wa Ulaya utaweza kufafanua sera yake yenyewe, na inasemekana wameongeza. Iwapo mgombea wa chama cha Republican Donald Trump atashinda na kutekeleza ahadi zake za awali za kukata misaada ya Marekani kwa Kiev, mwelekeo wa Umoja wa Ulaya utabaki vile vile kuunga mkono Ukraine, lakini kwa hali ya unyonge, afisa huyo aliripotiwa akisema. Lakini ikiwa wanachama wote 27 wa Umoja wa Ulaya wataendelea na mstari huu ni swali lingine, afisa huyo aliongeza. Akasema huenda moja kati ya nchi ambazo zitarejea nyuma itakuwa ni Hungary, na kura zake za turufu za hapo awali kuhusu usaidizi wa umoja huo kwa Ukraine utadhoofisha zaidi katika hali ya Ulaya, hasa katika kuisaidia Ukraine katika vita vyake vinavyoendelea. Hadi wakati huu Volodymyr Zelensky anasema kwamba huenda Ukraine ikaanguka baada ya kuchaguliwa kwa Donald Trump kuwa rais wa Marekani. Uchaguzi wa Marekani unaweza kusababisha mabadiliko makubwa ambayo yanaweza kuruhusu Umoja wa Ulaya kusimama imara zaidi kwa maslahi yake, Orban anasema. Hata hivyo, Orban alisema kwamba ikiwa Donald Trump atakuwa rais, ni wazi Umoja wa Ulaya ambao umekuwa na uvivu katika uchangiaji katika kuisaidia Ukraine na kuitegemea moja kwa moja Marekani, basi watajidhihirisha zaidi kwamba hawana uwezo wa kuweza kupambana hata katika uwanja wa vita, hata mmoja wao akiwa anashambuliwa, hasa katika ile wanachokiita NATO. Katika mzunguko wa uchaguzi wenye utata mkubwa, suala la kuendelea kutoa msaada wa Marekani kwa Ukraine limekuwa ni gumzo kuu. Trump amependekeza mara kwa mara kwamba anaweza kumaliza mzozo wa Ukraine kwa siku moja kwa kuzifanya Moscow na Kiev kuketi kwa mazungumzo ya amani. Kwa upande mwingine, mpinzani wake wa kidemokrasia na makamu wa rais wa sasa wa Marekani Kamala Harris aliahidi kudumisha mkondo wa sasa wa Joe Biden, kwa maana kusimama kidete na Ukraine na washirika wa NATO. Mtazamaji wa The World News, Joe Biden, rais wa Marekani, ametoa msaada mkubwa kwa nchi ya Ukraine tangu kuanza kwa vita mnamo mwaka 2022, lakini bado vita hivi havikuisha, na wakati huu uchaguzi huu unaonyesha wazi hali ya Ukraine itakavyokuwa, hasa ikiwa Donald Trump atachaguliwa kuwa rais wa Marekani. Jambo hili linawafanya watu wa Magharibi kutafakari kwa kina, huku nchi zao zikiyumba kiuchumi na kupunguza bajeti wanayopeleka huko nchini Ukraine. Mataifa mengi ya Ulaya ikiwemo Ujerumani, Ufaransa na Uingereza yalikuwa yakipeleka misaada nchini Ukraine, lakini yamepunguza upelekaji wa misaada kutokana na kuyumba kwa uchumi katika mataifa yao, hali ambayo inaashiria kwamba ikiwa Trump atachaguliwa na ambaye amesema hatoweza kupeleka fedha pamoja na makombora nchini Ukraine, hali ya Ukraine itakuwa mbaya zaidi, na huu ndio ushindi wa Urusi wakati huu. Basi mtazamaji, na wewe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utayafahamu haya kupitia The World News.